Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe. Lakini vile vile ukishamaliza kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 3 mpaka 4 kwa wiki. Kwa hiyo kusubscribe itakusaidia usiweze kupitwa na video yoyote. Na bila kupotezea wakati, leo tunaenda kupika mkate kwa njia rahisi sana, kwa njia ya kutumia frying pan. Ni mkate laini sana, tafadhali ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kwa mahitaji, utahitaji unga wa ngano, na hapo utahitaji unga wa ngano nusu kilo. Kwa mimi nimetumia nusu kilo, ingawa sio lazima sana kutumia nusu kilo, inategemea na uhitaji wako. Kama utahitaji mkubwa zaidi, kwa hiyo utaongeza kipimo, lakini kama utahitaji kidogo zaidi utapunguza kipimo. Unga wa ngano nusu kilo. Unga wa ngano nusu kilo kwa vikombe vya robo lita ni sawasawa na vikombe 4. Hivi ni vikombe vyenye ujazo wa robo lita. Kwa hiyo nikisema vikombe 4, sio kikombe ni mradi kikombe, hapana. Hivi ni vikombe ambavyo vina ujazo wa robo lita. Utaviweka katika chekecheke lako, kisha utaanza kuvichekecha, utaanza kuchekecha unga wako ili kuondoa uchafu uchafu, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia. Na kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na lolote. Kisha katika unga wako utaongeza sukari kijiko kimoja cha chakula na chumvi kijiko kimoja cha chai. Na kisha utaongeza hamira vijiko 3.5 vya chai. Jamani, kuna tofauti ya kijiko cha chai na kijiko cha chakula. Hiki kijiko cha chakula ni kile ambacho tunatumia kulia kawaida chakula, lakini vijiko vya chai vinakuwa ni vidogo yake zaidi. Kwa hiyo sukari utahitaji kijiko kizima cha chakula unachotumia kulia chakula, lakini chumvi kijiko kimoja cha chai na hamira vijiko 3.5 vya chai. Kama hauna vijiko vya chai, hamira vile vile unaweza ukaweka kijiko kimoja cha chakula, ni sawa. Na kisha utavichanganya kwa pamoja na kuongeza maji, na hapa maji nimetumia robo lita, ni sawasawa na mils 250. Kwa hiyo utaviweka vyote katika unga wako na kisha utaanza kuchanganya ili kupata kidonge. Kwa hiyo hapo unaona maji naenda nikiwa naongeza kidogo kidogo, ingawaje sio lazima sana, unaweza ukamimina yote kwa pamoja na kuanza kuchanganya. Na hapo utachanganya. Lengo letu la mkate wetu wa leo, tunataka mkate laini sana, kwa hiyo tutahitaji kuweka donge letu liwe laini. Na kama ukiona maji ulioweka yale robo lita haijatoshea, unaweza kuongeza maji mengine kidogo kutokana na jinsi wewe unavyoona unga wako. Sasa hapa siwezi kukuwekea kipimo kwa sababu unga unatofautiana katika namna ya kunyonya maji. Kwa hiyo kwa aina ya unga wangu imebidi niongeze maji mengine kidogo ili kuendelea kuweka mlaini. Lakini hata nikiangalia hapa bado una kaugumu fulani hivi. Kwa hiyo nitaongeza maji ya vuguvugu kama kijiko kimoja au viwili, inategemea na wewe unga wako unavyouona. Na kwa aina nyingine ya unga unaweza kukuta hata ile robo lita tuliyoweka pale mwanzoni ilitosha kabisa. Kwa hiyo unga unatofautiana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ukiona umetumia robo lita na haikutoshea, unaweza ukaendelea kuongeza mpaka upate donge laini. Na kisha baada ya hapo utaongeza mafuta vijiko 2. Haya ni mafuta ya kupikia vijiko 2 vya chakula unavyotumia kulia chakula, vijiko 2. Kisha utasokota donge lako katika mafuta yale, na lengo la kuweka mafuta ni ili kuweza kuupa unyevunyevu unga wako, mkate wako usije kuwa mgumu, ubaki na unyevunyevu na unga wako uendelee kuwa laini. Kwa hiyo utahakikisha ile mafuta umeyasokota vizuri katika donge lako, usikande, ni unayazungusha katika donge lako, uhakikishe limeloa lote mafuta. Kisha utafunika na kuacha uumuke ndani ya dakika 60, na sio lazima sana 60 au mpaka uone umekuwa mara mbili. Kuna maeneo mengine ya joto hauhitaji kukaa dakika 60, utakaa muda mfupi, lakini kuna maeneo mengine yana baridi sana, hata dakika 60 zinaweza zisitoshe. Kwa hiyo inategemea na eneo lako. Ukiangalia unga wako ulikuwa umeshaumuka vizuri kabisa, utautoa hewa na kisha utasokota katika yale mafuta yako na kuuhamishia kwenye kibao chako.
Na baada ya hapo utausokota unga wako, donge lako utalisokota katika kibao ili upate shape ya duara. Na mimi nimetumia duara kwa ajili ninaweka katika frying pan ya duara. Kuna zile frying pan za triangle, I mean za square, za miraba. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye, utasokota kutokana na aina yako ya frying pan ulionayo. Kama una ile ya square utaweka katika kidonge cha square. Kama unapendelea duara utaweka katika duara, ukipendelea hata kama ni pembe tatu utaweka katika design yoyote unayotaka. Kwa hiyo kwa mimi nimeweka kwa muundo wa duara kwa ajili frying pan yangu na yenyewe ni ya duara. Kisha utapaka mafuta katika frying pan yako. Hapo uweki mengi, ni unapaka tu kwa kiasi ili mkate wako usiweze kung'ang'ania kwenye frying pan yako. Na ndugu mtazamaji, unaweza ukatusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe. Ni muhimu sana jamani, inatutia sana sana moyo, lakini zaidi ya kututia moyo inatusaidia sana kwa chaneli yetu kukua. Kwa hiyo ukishamaliza kupaka mafuta utaweka donge lako katika frying pan. Ukiangalia donge lako linakuwa limeshakaa vizuri katika frying pan yako, na sehemu kama hizo ambazo unaona zimebakia za uwaziwazi unaweza ukafunga ili kusababisha mkate wako usiachame, kwa sababu ukiumuka sehemu ukiwa wakati wa kupika hizi sehemu zenye uwaziwazi zinaweza zikaachama. Utafunika, utauacha ndani ya dakika 30 mpaka 60 au mpaka uone umeumuka mara mbili. Kwa hiyo ukiangalia mkate wako umeshaumuka mara mbili, unga wako umeumuka mara mbili, umeshajaa vizuri katika frying pan yako. Kwa hiyo hapa unaweza ukauweka katika jiko lako la gesi. Kwa hiyo utaweka katika jiko lako la gesi kisha utafunika juu ili uweze kuupa lile joto liendelee kubaki ndani, liendelee kuivisha. Na utaupika ndani ya dakika 15 tu. Hakikisha moto unakuwa wa chini. Moto unapobandika jikoni uwe wa chini, na utapika kwa dakika 15 pekee. Na kisha utapaka chombo chako, kama ni sahani unageuzia au ni mfuniko wa kitu chochote, utaupaka mafuta ili mkate wako ukija kugeuza uweze kwenda vizuri. Ukiangalia rangi yake ni nzuri, ina brown nzuri, haujaungua. Kisha utaufunika tena na kuupika sehemu hii nyingine kwa dakika 10. Kumbuka moto ni lazima uwe moto wa chini. Kisha baada ya dakika 10 utatoa mkate wako. Ukiangalia mkate wako umeiva kabisa, rangi yake ni nzuri, haujaungua, harufu yake ni nzuri. Kwa hiyo unaweza kutusaidia jamani kukuza chaneli hii vile vile kwa kulike video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kwa kutembelea kwenye channel yetu kujiangalia mapishi mengine mbalimbali na aina nyingine mbalimbali za mikate na mapishi yote kwa ujumla. Mkate wako unavutia ukiwa katika sahani, ingawa ingetakiwa uweke kwanza kwenye reki ili uweze kupoa, ila kwa hapa nimeweka katika sahani kwa sababu tunaenda kuutumia bado ungali wa moto. Kwa hiyo ukiangalia ndani umechambuka vizuri kabisa, umechambuka, haujashikama, umejaa vizuri, haukuwa na nafasi nafasi. Ni pishi rahisi sana, tafadhali usiache ku like video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kusubscribe ni muhimu sana sana sana. Lakini unaweza ukashare vile vile na ndugu jamaa na marafiki, inatusaidia sana kwa channel kukua na inatutia moyo sana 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 sana. Na kama bado haujaangalia aina nyingine ya kupika mkate kwa jiko la gesi kwa kutumia frying pan, unaweza ukaangalia video hii inayoonekana hapa mbele ya screen yako. Ni pishi rahisi sana, unaweza ukalipika, mahitaji yake ni rahisi kabisa. Kwa hiyo kama bado hujaiangalia, tafadhali usisite kubonyeza linki hii ambayo inaonekana katika upande wako wa kushoto. Ni kwenye screen yako upande wa chini wa kushoto, ukibonyeza tu iko video kinachoonekana hapo, utaangalia mwanzo mpaka mwisho.